Tulimisi mpira wa soka kwa Tanzania, ligi yetu, na tumeona ligi ambayo mechi ya kwanza tu imeanza kwa mechi haiko boring.
Sure.
Of course niliona kuna watu hata Twitter wana complain viwanja nini, mpira utembei vizuri. Huo ni wimbo wetu wa taifa miaka yote mpaka tutapokuja kusawazisha, lakini kwa sasa tuenjoy kile tunachokiona hata katika hivyo viwanja ambavyo tunaona mpira utembee vizuri. Kwa sababu by the way viwanja hivyo viko vingapi? Kama vinne tu maybe, kwa Mkapa, Chamazi, Kaitaba, wapi? Yaani viwanja kama
Lakini vichache sana.
vitatu tu vinne tu. Kwa hiyo tutacomplain sana viwanja, ubora wake nini.
Yeah.
Sio kazi nyepesi.
Sure.
Sio kazi nyepesi kupata kiwanja labda chenye quality kama vile Azam Complex wenyewe wajua walivyoleta zile nyasi bandia. Sio kazi nyepesi. Of course tunatamani hivyo, lakini kwa sababu havipo bado, basi tuenjoy hata kile tunachokiona uwanjani.
Lakini pia George, kuna kitu kimoja, wakati mwingine ukitazama kiufundi viwanja pia vinawapa wakati mgumu wachezaji, na ndio maana kwa maana ya kwamba tuna watu ambao wanaongoza mpira ambao wamesomea taratibu zake.
I know, najua kabisa, hiyo najua.
Ukitazama katika sheria nambari 1 ni kiwanja, lakini miaka kadiri inavyozidi kwenda na ubora wa ligi, uwekezaji unaofanywa na Azam TV, unapoona ubora ambao wa picha inayochukuliwa, lakini unakwenda uwanjani unaona kwamba kabisa kiwanja kinasababisha mchezaji anashindwa kupata eneo zuri la kujaribu kumalizia nafasi. Hiyo ni tatizo. Nafikiri wahusika wanatakiwa wakae chini wajaribu kuona.
Ambao akina nani?
Of course ni shirikisho pamoja na bodi ya ligi kwamba wajaribu.
Are you sure?
No.
Viwanja vinamilikiwa na nani?
Are you sure?
Viwanja vinamilikiwa na,
Aya, asante.
Hebu tuwe wa kweli kidogo hapo.
Viwanja vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa.
of course.
Na ndio maana hata Rais mama yetu Samia Suluhu, unajua sasa ameruhusu zile nyasi bandia ziwe zingie bure, masuala ya
Tazama hivyo hivyo, ngoja basi.
Hakuna kodi.
ushuru. Hapo ni mwanzo sasa tunaanza. Lakini huu ni wimbo ambao wamiliki wamewahi pia kukaa na TFF na bodi ya ligi, lakini hawakufikia mwafaka. Sasa naona hivi sasa kwa kiasi fulani pengine tunaweza tukafika Mwakisu.
Mkai, umeniuliza kwamba viwanja vinamilikiwa na nani?
Ndio. Ndio.
Vingi vya Chama cha Mapinduzi na vingine vipo vya binafsi, mfano kama cha Azam. Lakini sasa hilo swali lako, mbona hivyo viwanja ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa nini bodi ya ligi na TFF wanakwenda kuvikagua?
Of course lazima wavikague kwa sababu ndio utaratibu, na kutatokea ugumu kama tu wakisema hawataweza kuvikagua.
Ndio utaratibu
Sasa ligi itachezewa wapi? Tunaanzia hapo eh?
ndo hapo sasa Mwanaidi ninachojaribu kuzungumza ni lazima tupate ule ubora. Unaona? Na ndio maana
Sasa ubora Musa, siku zote huwa tunakaaga hapa na tunapiga kelele kuhusu uwekezaji, si ndio?
yes,
Yeah, kwa sababu bodi ya ligi ya TFF vile viwanja sio vyao, right?
ni kweli.
Wenyewe wanakagua kufikia standard fulani. Tukisema kwamba kiuhalisia, tukisema twende na standard, ligi nzima itachezwa katika viwanja vinne tu.
Ya, na kuelewa George.
Na mimi ninaelewa concern yako, sio kwamba yani natetea. Of course hata mchezaji anatamani acheze kila siku. Kila siku mchezaji anatamani acheze Uhuru, kwa Mkapa, Chamazi, labda Kaitaba, kila siku. Hakuna mchezaji ambaye atamani. Wanatamani. Hata sisi ambao tunaangalia tunatamani iwe hivyo. Lakini mpaka kwa sasa hivi ndipo hali yetu halisi ilivyo. Yaani ni kama sasa hivi mimi hapa nina 10,000 alafu nalazimisha kwamba na lazima ninunue nguo ya 500,000. Yaani impossible kwa sasa hivi.
Mtihani.
Mimi
Licha ya kwamba naitamani, sio kwamba lazima tutuame hapa hapa, lazima tubadilike kweli, lazima tu move forward, lazima watu wacheze sehemu nzuri ili tu enjoy.
ya.
Lakini tukitumia 100% ya kudiscuss mpira wa Tanzania kwenye kiwanja, wakati kuna vitu vingine pia vinakuwa vinafanyika ambavyo ni chanya. Kwa mfano mechi ya jana hivyo watu walivyopambana uwanjani, watu wanavyoenjoy football, tunaongelea kuhusu watu kukosa magoli. Muda mwingine sio mtu anakosa kwa sababu ya kiwanja, muda mwingine anakosa of course kwa sababu ya kiwanja, mpira umedunda vibaya. Muda mwingine golikipa anafungwa ni kwa sababu ya tatizo la uwanja. Muda mwingine mtu anashindwa kupiga pasi ya mwisho ni kwa sababu labda ya kiwanja. We know, tunajua, lakini kuna vitu vingine ambavyo chanya vinatokea. Yaani mimi shida yangu ni kwamba katika 100% ya mchezo unaweza ukashangaa tunaongea 98% ya uwanja badala labda vile vitu ambavyo wachezaji walivyojituma uwanjani, labda makocha wamejaribu mbinu tofauti tofauti. Mimi naelewa point yako, naungana naye 100% kwamba viwanja lazima viangaliwe ili tuone quality football.
Na ndio maana mechi ya jana imechezwa Mabatini na imeshindwa kuchezwa Morogoro, kwa sababu bodi ya ligi na TFF wameona kwamba ni viwanja ambavyo angalau bora waende kucheza Mabatini.
Yeah. Morogoro, yeah.
Kwa hiyo hata wao pia wanajua kwamba tuna tatizo katika eneo hili.
Yeah.
Sasa watu ambao wamepewa mamlaka, kwa Sababu kuna pesa inakatwa kutokana na viingilio.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima waonyeshe hali, sio mpaka labda Mama Samia ndo aje aseme
Viingilio.
Na hapo hapo kwenye viingilio,
aingilie kati.
How much?
umeona viingilio yenyewe, N-card yenyewe pia inakwamisha mapato uwanjani.
Tutakuja kulitazama hilo,
Ndo uwajibikaji wa jumla. Unajua Paul, uwajibikaji wa jumla.
Musa Mwakisu.
Viingilio kuna zile asilimia sijui asilimia 15 sijui 18 za uwanja. Haya, asilimia hizo 15, kuna kipindi Tanzania Prisons walicheza na kumbuka na Biashara.
Mbeya. Hata Mbeya City na hivi.
Uwanja walipata 300 sijui 600.
Kuna mechi ilichezwa ukapatikana
Jana
Unajua
3,000.
mechi ya Mtibwa jana na Mbeya Kwanza, nafikiri inawezekana akawa hajapata hata jero.
unasikia Paul? Nini?
Hamna.
Sports Arena.